Muacha mume wake kapata dundiko. Watu wanakulaga nini kwa uvivu wa kuchagua ile? Watu wanakulaga nini kwa uvivu wa kuchagua?
Ah, baba. Naona nimekuweka.
Nani umemweka nani?
Ah, wewe si nimekuweka?
Nani umemweka nani?
Sijakuweka kwangu.
Mshika adabu yako wewe. Hivi watu wanakulaga nini kwa uvivu wa kuchagua?
Unasema hivi umekula chuo kwa uvivu wa kuchagua.
Hiyo ndo wewe.
Kwa hiyo umekula chuo. Mimi nimekula chuo kwa uvivu wa kuchagua.
Umeshiba lakini?
Ah, mimi tena.
Nyumpo wengi.
Ile ligi umeliona?
Nyumpo wengi mpaka uliponiambia karibu kula nikasema hamna bwana, nimesha nikamwambia nimeshakula na sijakula wala nini.
Ukaona kabisa na kutega. Sorry for that.
Na pole mpo wengi. Na wale wengine wa watatu wale vijeba wale wametoka wapi wale?
Bora watoto wa baba mdogo.
Mnalalaje ndani?
Sasa kuna wakati mshua huwa anatengezea kama double decker.
Double decker au kama?
Kama kwa sababu hiyo tunatoaga nani yale makochi ya pale ukumbini, tunaenda kuweka juu ya madumu, inakuwa kama double decker.
Hiyo nini?
Ila wakijaga wageni.
See. Nasema hapana, mpo wengi.
Tupo wengi.
Babako naye anapokea wageni sana.
Ndio maana ukaona aibu kwenye chakula ukasema ah, mimi karibu eti ah, mimi asante.
Ni ya fresh nishakula hivi hivi, kumbe sijani.
Muongo nakujua.
Sasa ile nikwambia kula kula chuya kwa uvivu wa kuchagua ndo wewe.
Maana
Unakumbuka ule mkeka jana?
si ndio ule ambao nilikwambia mimi sina MB ule.
Nikakwambia mbeti watu wanabeti bila MB, unakumbuka ukanibishia?
Ndio.
Si ule si useme tu ulikuwa una hela, sasa ule mkeka mimi nimekula lakiza.
Ah, 4.
Nimepanga.
Chogo.
Nimepanga.
Chogo umekula 400,000 afu hapo ukaenda kupanga.
Nimepanga room.
Kwa 400,000.
Yote nimemaliza kwenye chumba. Yaani hapa ninapokuambia zina shilingi 10, lakini sina kitu cha maana.
Naona wivu.
Lazima
Naona wivu. Huyu jana kunoma kuna sisi panga mkeka, nikamwambia mimi mkeka siutaki.
ukakataa. Vitu vinaliki 400,000.
Umekula 400,000. Mbeti hiyo.
Oh, hey, na kwa taarifa yako sasa.
Nimekuwa kushuhudia tu. Ehe.
Nimenunua godoro fulani dogo dogo kwanza la kuanzia maisha na mashuka hayo mawili. Sasa hivi na beti nikiwa kitandani.
Mawili
Na ndani ya ghetto nimeweka nanili zile zinaitwa sticker zile.
Umeweka stika ya Justin Bieber ipo.
Ili ukosi Ronaldo upo kifua wazi na ghetto. Usiache sasa kuja na dem.
Mwanangu umeendelea, umeendelea.
Dem tu ndo sina.
Naomba kwambie tu hivi umeendelea. Yaani mpaka hapo fika umeendelea. Mimi mpaka leo niko hapa nyumbani mwanangu una ghetto. Na unapata ghetto kwa njia ya kubeti. Ah, umeendelea. Ah.
Mbali na hivyo sasa, mbali na hivyo sasa. Mimi ninavyokuambia, mimi nina choo ndani ya ghetto. Yaani chumba changu kina choo ndani.
Umeendelea. Najiona kama sasa hivi naanza kupatwa na jealous.
Nikikupa mkeka weka.
Nitakuanza kufuatilia. Lakini tumeweka sana mikeka mingi, yaani tu mmoja ndo nasema hivyo.
Si ni bahati kubashiri, ndio maana nikubashiri mchezo kubashiri na bashiri na mbeti. Sasa unasema bahati, bahati lazima uhangaikie ndio ije. Sasa ngoja nikwambie kuhusiana na ghetto.
Niambie.
Ghetto langu chooni.
Ehe.
Sawa, kuna bomba la mvua.
Ah, umeendelea. Ah, umeendelea.
Sikiza sasa. Chooni sasa, sawa, kuna taa unawasha mara tatu, taa inabadilika rangi.
Ehe.
Taa inakuja mpaka ya blue.
Blue inatoa. Umeendelea.
Na chooni sasa, chooni.
Umeendelea. Jamani.
Mimi hapa, mimi siamini maisha yangu sasa hivi nalala na kinyesi ndani. Yaani choo kipo ndani ya chumba. Na kule ndani nikiingia, si chuchumai nakaa nikiwa najisaidia.
Naona wivu.
Choo cha kukaa. Sasa kubwa kuliko zote.
Niambie.
Mwanangu, mimi sijitawazi.
Ujitahidi vipi wewe utakuwa sasa jini au?
Maisha ya kisasa haya wewe, yani kule chooni kule, ule baba mwenye nyumba kanaekeka kitu fulani hivi, ukibonyeza hivi kinatoa maji.
Dryer.
Dryer si ya nywele. Hicho kidude ukijisaidia, ukibonyeza kinatoa maji.
Ah! Nakijua hicho kibonyeza hivi kama kina
Kikogo mahotelini. Sasa kile kile unachagua tu mwenyewe, upige kwa mbele ama upige kwa nyuma.
Ndo unacho wewe. Kama unafanya kwenye makalio.
Si nikishikaga tu hivi nachekaga yani.
Ah, kina kutekenya, unapenda kutekenywa, unapenda kutekenywa.
Acha ujinga kile
Inatekenywa kidogo cha
kazi yake tu inachekesha.
nani kakangu, usema kakangu ule kakangu kidogo ana matatizo ya nani kakangu namjua.
Mimi naenda kako chizi.
Kakangu sasa hivi hapa.
Akaikurusha mawe.
Bro! Bro vipi? Umeshalishia mbwa? Eh? Nakubali. Ah, ndo nilikuwa namwaga huyu hapa aondoke. Eh? Njoo sasa bro kashakujua, njoo bro kashakujua, njoo.
Atanipiga mawe, hamna, atanipiga mawe.
Hiyo anajua tu anautindiwa nani hivyo, lakini njoo tu.
Hamna, atanipiga mawe, atanipiga mawe.
Njoo msalimie bro.
Oya kama kaa bro.
Ah, njoo bana msalimie bro hata mara moja. Njoo bana twende.
Bwana atanipiga mawe.
Anaweza akamfungulia mbwa, namjua kakaangu.
Atanipiga mawe, mimi naogopa.
Ah, sawa.
Atanipiga pale kaitikia tu lakini akili hana.
Manake usizoee kwetu.
Sasa Kula sijakula bado ananimind. Twende ghetto. Kuna kile cha kujipulizia kile ukajipulizie.
Twende basi tukaone cha kujiona. Mimi hata nijione ukijipulizia nitatetemeka.
Ujione vipi unione vipi nchioni nikiwa peke yangu?
Ukifanya hivi pss, naruka.